Hayo yamesemwa na wananchi wa kata ya Songe ambapo ndipo yalipo makao makuu ya wilaya na ndipo panapojengwa hospitali ya wilaya ambayo ujenzi wake umechukua zaidi ya miaka miwili hadi sasa.
Kitu bwana nao nani sisi hapa ni jengo hili ambapo ni la kwetu sisi wananchi wa Songe, wana Kilindi wa Songe, lakini wamelichelewesha muda mrefu sana, na lilitakiwa walikabidhiwe mwezi wa 6 na ule mwezi wa 6 haukabidhi. Sasa sisi hii huduma ni ya kwetu na watu wa Kilindi, si ndio bwana? Kuna watu wagonjwa mbalimbali hivi sasa napelekwa Handeni, unaona bwana, kutegemea na jengo bado.
Tunapata shida za aina mbalimbali ambao ni nyingi, na mtoto mlemavu pia vile vile ana matatizo mengi mengi, kwa sababu yani inabidi hospitali ikamilike, wajawazito, watoto wapate tiba kwa hapa. Sasa bado haijatimamia, tunapata usumbufu mkubwa wa kwenda huko Mbigili, kuna sehemu hii ya nani hii ya Kibilashi, yani tunapata tabu sana.
Wakielezea sababu za kutokukamilika kwa ujenzi huo kwa wakati wa hospitali hiyo, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Dr. Hamidu Mushi pamoja na mtaalamu wa mifumo wa halmashauri wamesema.
Changamoto ya kwanza ni kuchelewa kupatikana kwa vifungu vya kulipia, hasa kifungu cha ujenzi wa hospitali ya wilaya, hivyo kusababisha kuanza kwa mradi huu. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto nyingine ni kupanda kwa gharama za vifaa ambavyo ilipelekea wazabuni kushindwa kuletea vifaa kwa bei tulizokubaliana za awali.
Changamoto tunayokutana nayo sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akaunti yetu ya Development Exchequer iligoma kufunguka, ambapo ilihitaji utaalamu zaidi kutoka watu wa Wizara ya Fedha.
Kwa nini?
Kwa hiyo tulipokwenda kwenye reconciliation mwezi wa 7, tulifanikiwa kusubmit reconciliation, lakini ile akaunti ilishindikana kufunguka.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omari Mgumba hakuridhika na sababu zilizotolewa na wataalamu hao na kueleza sababu zinazopelekea miradi mingi ndani ya mkoa wa Tanga kushindwa kukamilika kwa wakati, huku akitoa siku 14 kwa ujenzi wa hospitali hii ya wilaya kukamilika ili uwe unatoa huduma kwa wananchi.
Halmashauri zenye hoja nyingi kuliko zote Tanzania, Tanga. Kwa sababu zenu hizi. Ndani ya wiki 2, siku 14 mradi huo umekamilika. DC, simamia hili uje na unipe taarifa ndani ya siku 14. Ndio maana kwamba Tanga huwezi kuzungumza kitu chochote ukasikilizwa, kwa sababu hakuna jambo zuri ambalo tumelifanya. Sisi ndio hela ikija tunaanza kukaa kwenye vikao. Milioni 20 haitoshi kujenga darasa. Kabla hujaanza ni Tanga, ukuti sehemu nyingine. Sisi upo. Sio mradi wa Kilindi peke yake, mkoa mzima wa Tanga. Nataka kupata progress report kila wiki ya miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wa Tanga.
Kutoka hapa katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kilindi, wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.